Matatizo ya uzazi ni katika mambo ambayo yenye kuwasumbua wakina dada wengi pamoja na akina mama wengi. Wako ambao wanakaa muda mrefu bila ya kupata ujauzito na hatimaye baada ya muda mrefu wakaja kupata ujauzito. Lakini pia wako ambao anaweza akapata ujauzito na akajifungua salama na akapata mtoto wake vizuri kabisa na akaishi naye, lakini akishajifungua mtoto mmoja huyo anaweza akakaa miaka hata 10 bila ya kupata tena ujauzito. Lakini pia wapo ambao wanapata ujauzito na ujauzito huo unakuwa unaishia njiani, yaani ujauzito akipata ule ujauzito unaharibika mara kwa mara. Lakini pia wapo katika hao akina dada na akina mama wanasumbuliwa na ujauzito wa kueleweka. Kivipi? Anaweza akapata ujauzito halafu kila akijifungua mtoto anakuwa ni mwenye kufa, yaani akijifungua mtoto anakufa. Lakini katika haya matatizo ya uzazi wako ambao wamesababisha yale matatizo. Wako baadhi ya watu ujauzito wao ni mwepesi ni kupatikana, yaani hawana shida ya uzazi, lakini baadaye wakaamua kutumia uzazi wa mpango, na baada ya kutumia uzazi wa mpango ikawa ndiyo sababu ya wao kukosa kabisa uzazi. Kama alitumia vipandikizi au alitumia dawa, baada ya kuondosha vipandikizi hivyo na kustop kutumia dawa hizo, basi ameshindwa kabisa tena kuja kupata ujauzito. Haya yote niliyoyataja yanaitwa ni matatizo ya uzazi. Lakini pia kuna ambao wenye kusumbuliwa na chango kali kiasi cha kuwa chango lile anapoingia katika siku zake anapata shida kubwa, anapata maumivu makali sana. Lakini hawa pia tunawazingatia kwamba ni katika watu wenye maradhi, lakini maradhi yao hayawi makubwa kama hao wa mwanzo ambao nimetangulia kuwataja. Dawa uliyoichukua ndugu mteja ni dawa ya uzazi ambayo inatibu maradhi mengi yanayofungamana na huo uzazi. Dawa hii utaitumia kwa matumizi yafuatayo. Utachukua kijiko kidogo cha chakula, kijiko kidogo cha chai, kisha utakichemsha kama unavyochemsha chai ya kunywa. Utachemsha kwa vikombe 2 vya chai, yaani kama unavyopika chai, na hii dawa inakuwa kama ndio majani ya chai. Ukishachemsha, ikichemka vizuri, utaipua. Baada ya kuipua, utakunywa kikombe kimoja asubuhi na pia utakunywa kikombe kimoja jioni. Utafanya hivyo mpaka dawa hii iishe. Baada ya dawa hii kuisha, utawasiliana nasi kwa ajili ya kutuelezea maendeleo ambayo umeyapata baada ya kutumia dawa hiyo. Na sisi matokeo yote tutayakubali na tutaonyesha ushirikiano pamoja nawe. Kama matokeo ni mazuri, basi utatupongeza na kutushukuru kwa hilo, na pia kabla ya kutushukuru sisi utamshukuru Mungu wako. Lakini pia kama matokeo yakiwa ni si mazuri, pia tutayapokea na tutaonyesha ushirikiano pamoja nawe kwa kukubadilishia dawa for free charge. Tutakubadilishia dawa bila ya sampuli yoyote ya malipo. Lakini pia tutaweza kukushauri kufanya baadhi ya mambo ili kuweza kuichunga zaidi afya yako. Karibu sana na asante kwa kuwa mteja wetu, mteja wa Dauda Herbal Medicine. Matatizo ya uzazi ni katika mambo ambayo yenye kuwasumbua wakina dada wengi pamoja na akina mama wengi. Wako ambao wanakaa muda mrefu bila ya kupata ujauzito na hatimaye